Waligani mtazamaji wetu, karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa dhati ambao umetufollow, lakini vile vile tunakushukuru sana ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni time nzuri ya kusubscribe ili tuendelee kupeana update na exclusive mbalimbali juu ya mambo mengi ambayo yanazidi kutrend mitandaoni, lakini pia kwenye jamii. Leo nimechapisha video moja ambayo nadhani umekutana nayo au labda hujakutana nayo, lakini ni video hii ambayo inamuonesha mwanadada Yuve ambaye unamuona mbele yako hapo. Kidesign kama anagombezwa na aliyekuwa bebe wake ambaye ni Mgogo Classic.
Kuna kitu gani ambacho umesahau kwangu wewe? Pumbavu. Umepata nini? Umepata nini?
Nisamehe, nimekuja kukuomba tu msamaha.
Msamaha wa nani? Msamaha wa nani? Unaweza ukafuta aibu ambayo tumetiana mimi na wewe.
Sasa ndio hivyo tena, ishatokea, nisamehe.
Wewe nisikize nikwambie kitu, wewe utanipeleka polisi mimi. Wewe utanipeleka polisi mimi nakwambia ujue. Wewe utanipeleka polisi mimi ujue.
Nisamehe.
Utanipeleka polisi uwe nakwambia ukweli, wewe utanipeleka polisi mimi ujue.
Yaishe tu baba, nisamehe.
Nyie mkiumiza watu polisi hawahangaiki na sisi, ila sisi tukiwaumiza nyinyi polisi wanahangaika na sisi kwa sababu nyinyi wanawake. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nitakupasua ujue utanipeleka jela ujue. Unasikia? Wewe yupe. Hauna kabisa. Sasa mimi nawaambia sasa ngoja ngatwe na mbwa hapo ndo akili kae sawa. Kama kaja kutafuta kiki kwenye maisha yangu. Nawaambia tena kama unatafuta kiki wewe mimi nakwambia. Wewe na vitu mimi nakwambia kama BTK wako kwa kushinda huko huko usiniharibie maisha yangu, umesikia? Umenielewa? Sawa, ushanitia aibu. Kama unaweza kafute zile video ambazo umenitia aibu mimi TikTok, Instagram, ndio uje uniombe msamaha. Sawa, niachana na mimi.
Ni kwamba waliwahi kuwa pamoja wakazinguana, yakatokea mambo mengi sana. Nadhani wengi tuliona namna walivyozinguana mitandaoni, matusi na nini, vijembe, hadi wakavunjiana vitu ndani, wakaachana. Lakini sasa hivi Yuve ni kama anatamani warudiane, sijui, lakini alienda kumuomba msamaha, ila jamaa akamtimua kama mwizi na kumuitia hadi mbwa. Sasa nimeamua kuja kuzungumza naye ili atuambie nini ambacho kinaendelea na why alienda kumuomba ex wake msamaha. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndiyo, niko poa.
Pole sana.
Asante.
Unaendeleaje lakini?
Endelea vizuri, namshukuru Mungu.
Usalama upo?
Usalama haupo.
Kwa nini haupo?
Kwa sababu nimepitia mambo mengi sana. Usalama haupo. Kama unavyosema kuhusu Mgogo. Mimi sitaki tu tugombane. Ndio maana niliamua kwenda kwake kumfuata ili tuwe kama zamani, mambo ya kugombana, mambo ya mitandaoni sijui nini nini. Mimi siyapendi kwa kweli.
Huyapendi tena.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Nadhani tumeona sote video. Mgogo mwenyewe ndo kachapisha na sijui kwa nini alichapisha. Unaona kwa nini alichapisha ile video kwamba umeenda kumwomba msamaha, kakataa, kakutolea nje na nini?
Kiukweli mimi mwenyewe niliona kama surprise na sikujua.
Okay.
Nakuja tu kuangalia kwenye mitandao, ho. Ho, kwa nini amenifanyia hivi? Yaani naumia mpaka sasa naumia.
Okay. Ulienda pale, tuliona ulikuwepo wewe Mgogo na washikaji wengine wengi. Ulienda mwenyewe au ulienda na wale jamaa au wale ni jamaa wa Mgogo?
Kuna mmoja ambaye nilienda naye. Ndio, ni rafiki yake na Mgogo. Kwa hiyo niliogopa kwenda peke yangu maana akili zake nazijua mimi.
Okay. Watanzania na mashabiki zenu, mnajua nyinyi mnafuatiliwa sana ulimwenguni kote. Kuna watu ambao watajiuliza kwa nini Yuve alienda kumwomba Mgogo msamaha? Nini hasa ambacho alishindwa kumove on, ambacho ameona ni bora tu nirudi? Ni either amemkosea sana, so nafsi inamsuta, au ameona kwamba hawezi kukaa mbali naye kama mwanaume ambaye amemzoea.
Kiukweli tulikoseana wote.
Nimekosea.
Ndio sisi sote wanadamu tuna mapungufu. Kwa mimi sikutaka hiyo bifu liendelee, nikaamua nikamwombe msamaha yaishe.
Okay.
Na kuna baadhi ya vitu nilikumbuka sana. Ndio hivyo nikaamua kwenda kumfuata.
Okay. Okay. Ni kweli kwamba unampenda Mgogo? Unampenda. Ugomvi wenu mkubwa ulitokana na B2K. Natamani kujua Wewe na B2K nini kinaendelea? Mmeachana kama alivyokuwa akidai Mgogo kwamba wewe umeamua kutoka na B2K, na ni kweli mlikuwa mnatoka na B2K?
Kuhusu mambo ya B2K jamani, hapa tusiongelee.
Okay.
Tunaongelea mambo ya Mgogo.
Okay, lakini uko na B2K au mmeachana?
No comment.
No comment. Mpaka umeenda kwa Mgogo, B2K anajua hajui?
Sisi mambo yapo hadharani.
Yaani mpaka umeamua kwenda kwake, alikuwa anajua B2K kwamba wewe unaenda kwa Mgogo kwenda kumwomba msamaha?
Hapana, alikuwa juu.
Okay. Mpaka unaenda kumwomba msamaha wakati mlikoseana nyinyi wote. Kwa nini wewe ndo ulijisikia kama mwanamke kuanza kumwomba Mgogo msamaha na si Mgogo kufikiria hilo?
Kila mtu ana akili zake. Yaani mimi kwanza ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike na inatakiwa mtoto wa kike ajishushe mbele ya mwanaume.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana mimi niliamua nikamfuate Mgogo.
Okay. Nimepitia baadhi ya comment pale, kuna baadhi ya wanawake wenzio wanasema kwamba mbona kama umeshusha brand unaenda kumwomba ex msamaha, yeye ndo alitakiwa aje kwako na vilio. Ukizisoma zile comment wewe unahisi wale wanachoongea ni ukweli au hawajui namna mapenzi yanavyouma?
Wale zile comment ndio nilizipitia na niliziona. Shida kwamba ni kuna vitu ambavyo hawajui.
Hawajui.
Ndio maana naongelea hivyo.
Okay. Ulifika pale yakatokea kutokea, ulifika ukaingia ndani. Kwanza tuambie, ulivyofika pale ulimkuta Mgogo nje au alikuwa ndani ndo akatoka? Na ulimwambia nini hadi akawaka namna hiyo?
Nilipofika hapo, hapana, Mgogo hakuwepo. Niliwakuta tu marafiki zake, nikamuulizia.
Sawa.
Mmoja akampigia simu, yuko hapa. Kwa hiyo akapata mshtuko, akaja hapo ndo ikatokea hivyo.
Mambo yakaanza. Ulimwambia nini baada ya kumuona?
Sikumwambia kitu chochote, yani yeye aliponiona tu akaanza kunitukana, kunifukuza, toka, sikutaki nini. Sikuongea kitu chochote zaidi ya kumuomba tu msamaha, nisamee, yaishe.
Kwa sasa unataka yaishe, kwamba maisha yaendelee kishikaji, kila mmoja achukue 50 zake, lakini muwe peace, au unatamani yaishe urudi kabisa kwa mama mjengo kama zamani?
Natamani tu yaishe. Yaishe tu vizuri.
Akukabidhi nyumba yako kama ilivyokuwa zamani, si ndio hiyo?
Natamani tu yaishe lakini sitaki.
Okay.
Yani yaishe.
We moyo wako kabisa sasa hivi uko wazi.
Uko wazi ndo maana.
Umemsamehe kila kitu.
Ndio maana nilimfuata.
Unaijua ile ngoma ex arudi?
Inategemea na ex sasa.
Ex wako yeye anarudiwa, si ndio?
Sijasema hivyo lakini inategemea sasa mliachanaje na ex wako, mlipitia mambo mangapi na ex wako?
Okay. Kuna mwanaume ambaye una historia naye ya mambo mengi uliopitia kwenye maisha zaidi ya Mgogo?
Yupo.
Yupo.
Yupo ndio.
Kwa nini hujawahi kufikiria kwenda kumwomba huyo radhi, msamaha mpaka Mgogo?
Sasa ule sio msanii, utajuaje kama nishawahi ama hapana? Ule sio msanii.
Natamani niulize hili swali kwa mara ya mwisho. Unampenda Mgogo?
Jamani.
Jibu kwa ndio au hapana. Unampenda Mgogo?
Yaani hapo mimi nilimuomba msamaha tu yaishe basi.
Unampenda? Umemwomba msamaha ukiwa unamchukia au umemwomba msamaha kwa kuwa unampenda?
Nilimuomba msamaha kwa kuwa nampenda.
Okay. Unampenda?
Ndio.
Okay. Ili sakata la kwanza la msamaha ni kama limegonga mwamba. Nini ambacho una plan sasa hivi? Kwa sababu umeenda mara ya kwanza umemuomba, mambo yamekuwa kama yameenda tofauti, amegoma, amekataa. Unapanga nini sasa?
Amna, niliona mambo yamegoma, vurugu sana, ndo nikaamua kutoa hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo inaitwa Nakupenda. Watu wakasema Nakupenda.
Wimbo unaitwa? Baada ya kuona zile vurugu na nini, amekataa msamaha wako, ndo ukaenda kumtolea wimbo unaitwa Nakupenda.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo Watanzania wamepata majibu kwamba unampenda. Mbona unataka kulia? Unaona nini? Shida nini?
Unanikumbusha.
Nakukumbusha mbali. Nini ambacho naweza kumwambia Mgogo? Maana nahisi anakuangalia hapa kupitia video hii.
Nitakachomwambia Mgogo tu, yani samehe, sina chengine cha kuongea.
Unamwambia ex akusamee, mrudiane. Mimi nadhani inatakiwa uombe msamaha usiokuwa na unafiki. Usifiche baadhi ya vitu. Just ongea ukweli.
Kama unahisi kwamba unataka mrudiane, mwambie tu kwamba Mgogo, mimi nimeshindwa ku move on, naomba turudiane. Ataona uko serious zaidi akiona haya kwamba umeamua kujilipua kweli mtandaoni kuliko kuficha ficha kuweka mambo kwenye mabano. Unampenda na unatamani mrudiane.
Ndio.
Kweli eh?
Ndio.
Okay. Unahisi tabia moja ya Mgogo ambayo kwako huwa ni tabia inayojirudia mara kadhaa na kufanya wewe uzidi kumwaza sana ni nini ambacho amewahi kukufanyia labda, au ukiwa naye alikuwa na tabia gani ambayo huwezi kukaa mbali naye kabisa?
Vile ni vitu vya privacy, sio vya kuongelea huku.
Sio vya kuongelea. Kwa ex vitu alivyokuwa anakufanyia ni private, sio vya kuweka wazi.
Sio vya kuweka wazi.
Okay. Marafiki zake umekuwa ukipiga nao story vizuri tu?
Ndio.
Wanakupokea vizuri bila shida?
Vizuri.
Mnazungumza bila tatizo?
Bila tatizo yoyote.
Okay. Unapitia situation gani kwa sasa hivi?
Kwenye mapenzi.
Ni ngumu au nyepesi au ya kawaida?
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Sana.
Okay. Ngoma yako inapatikana kwenye YouTube channel ya nani?
Ngoma yangu inapatikana all platform zote.
Okay.
Yuve nakupenda.
Yuve nakupenda.
Ndio.
Okay. Unahisi nini ambacho unaweza kuambia Watanzania na mashabiki zako haswa kuhusu career yako ya muziki?
Nitakachowaambia wazidi kunisapoti. Wanachoona ndio ni kipindi tu kitapita. Wazidi kunisapoti. Taendelea kuwaburudisha, kuwaelimisha na nawapenda sana.
Okay. Zile clip ambazo Mgogo alikuwa anadai kwamba ili akusamehe lazima ukazifuta, ushafuta au bado zipo?
Je, bro, utaweza kweli?
Ni nyingi.
Ingekuwa wewe ungeweza.
Matusi mengi au?
Matusi mengi ndio, comment nyingi na watu wamesha download video. Siwezi.
Okay. Una plani lini labda twende tukamuombe msamaha na kamera zetu hizi? Yaani twende kwa Mgogo tukiwa tumejiandaa kweli kweli, tujue kwamba leo achomoi. Maana naamini akiona vyombo vya habari vimekuja na makamera na nini, kidogo spidi ya matusi itakuwa ndogo, maana mimi Mgogo namjua. Lini twende tukamuombe msamaha hadharani ili Watanzania wote waone. Akikataa basi watu waseme kwamba mnafiki yeye.
Ikitokea hata leo sawa.
Hata leo sana.
Ikiwezekana hata leo sawa.
Okay. Basi kilichopo ni kwamba tutaplani lini twende kwake, alafu tutajua sisi wenyewe tunaenda lini, si ndio? Okay, basi wewe si tukupe pole na najua mtarudiana, mapenzi yana historia, mmepitia mambo mengi, si ndio?
Ndio.
Haya, asante kwa time yako.
Asante pia.